Mtazamaji wa Zinjibartv, tupo katika kijiji cha Kizimbani ambapo tumekuja kujua changamoto zinazowakabili wafanyabiashara wa spice. Kizimbani ipo katika wilaya ya Magharibi A, mkoa Mjini Magharibi Unguja. Lengo la kufika katika eneo hili ni kutaka kujua changamoto gani ambazo zinawakabili wafanyabiashara katika eneo hili la Kizimbani Spice. Mtazamaji wa Zinjibartv, twende tukajionee changamoto zipi ambazo zinawakabili wafanyabiashara hao wa eneo hili la Kizimbani.
La mwanzo ambao usumbufu tunaopata kwanza ni miundombinu ya barabara. Barabara yetu kwa sababu sio nzuri, hata wageni wanakuja kwa kusuasua, nadhani kutokana na hali ya ilivyo hii barabara yetu. Pili, haya mazingira yalivyo vile vile kidogo sio mazuri. Kila tukijitahidi nadhani uwezo wetu mdogo. Sasa kuwapata wageni vile vile kutokana na hali ambayo ya barabara, basi hata wageni kidogo hatupati kwa vizuri kwa sababu ya ubovu wa barabara. Unajua Kizimbani ni sehemu kubwa ya utalii, ni Kizimbani. Lakini sasa tunakuwa tunashindwa kwa sababu ya utaratibu tu uliokuweko mpaka sasa hivi. Kwanza sisi wafanya biashara ya spices, kwa sababu sisi ni wafanya biashara, alafu tuna jumuiya yetu tushasajili kila kitu. Kwa hiyo na maana hapa tuko vizuri. Lakini tu tunachokiomba sana, wanapokuja wageni, manake kama wa serikali, kwa sababu hawaji katika jumuiya yetu, wanakwenda kule kule serikalini. Hatuwapati sisi watu wa jumuiya. Manake ingekuwa kama wale wageni wa serikali wanapokuja kuangalia spices, basi wanafika ndani ya jumuiya yetu kidogo, angalau tunapata kunyanyuka kimapato, tunapata kuboresha shamba letu ambalo tuna shamba letu tushalipata, tulilitafuta, ambao tupate eneo letu la kupanda spices tushapata na tushaanza kupanda spices sasa hivi. Kwa hiyo tunataka msaada zaidi, aidha kama mikopo ipo tupatiwe mikopo sisi watu wa spices, jumuiya zetu tupate kuendelea, kwa sababu bila mikopo biashara hamna. Kwa sababu hata wageni upataji wetu kwamba tuhangaike kwa tafuta wageni ili mgeni afike bandani au aingie kwenye shamba. Kwa hiyo lazima uwe na pesa mfukoni. Kama huna pesa mgeni hakuna. Kwa hiyo tunaomba tu serikali itupe kipaumbele zaidi sisi watu wa spices ya Kizimbani, ili tupate mikopo, tupate kuboresha hili shamba letu. Na serikali kama inanisikia, maanake itanisikia, mimi nadhani kwamba ije kututembelea itupe msaada, kwa sababu tuna tatizo aidha la maji katika shamba kumwagilia mijiti yetu. Tuna tatizo ambao tuseme kujenga mahozi ili kipindi cha kiangazi kama kikija cha jua tupate kumwagilia. Kwa hiyo lakini tunajisukuma sukuma kwa hii tuliokuwa tunayo, lakini nadhani serikali tunaiomba kwamba itusaidie, kwa sababu eneo letu tumepata ni kubwa na tunajitahidi kuboresha, na watapokuja wageni tunataka baada ya mwaka huu hata mwakani tuanze kuwaonesha ile eneo. Kwa hiyo tunaomba serikali tu tusaidie. Na miundombinu ya mabanda yetu ndo mnayaona haya. Mabanda yetu ni local, tofauti ambayo mabanda mengine kama ya hoteli yale. Sisi mabanda yetu ambayo tunaweka mzigo, ikifika saa 12 tunatia kwenye mabero tunapeleka nyumbani. Kwa hiyo mizigo yetu ndo hivi hapa ilipo hapa, unakunja unapeleka nyumbani, asubuhi unaleta tena mzigo unafungua duka. Kwa hiyo kidogo tuna usumbufu, kwa sababu kama tunapata msaada tunaweza kujenga kama ofisi, ina maana mizigo yetu yote tukaweka sehemu moja, ikawa ikifika asubuhi tunatoa tunaweka pale. Kwa hiyo tunaomba serikali tu itusaidie, itushughulikie, angalau at least tuna sisi tunyanyuke, kwa sababu hii tumejiajiri. Na zuri zaidi kwa sababu hapa mnapoona hapa nilipo hapa pana watoto hawapungui 100 ambao tuna mfano kama tumejiajiri sisi wenyewe, ambao tuna watoto tunawatuma fuata wageni. Wageni wanakwenda kule wanataka pengine karafuu, wanataka pengine pilipili manga, wanataka labda kofia zile za makuti, wanasuka na wao wanapata riski yao. Kwa hiyo mfano kama ndo tumejiajiri. Kwa hiyo vijana wote at least tuliokuwa hapa tunafika pengine 100 na kitu. Kwa hiyo tunaomba serikali, kwa sababu tushasaidia. Kwa sababu mimi hapa nikifanya biashara ambayo yule nilompeleka kule kwa mzungu kwenda kumnini, pengine mzungu hakutoa kitu. Kwa hiyo kaja dukani kununua, wale watoto sisi tunawagea riski yao na wao. Sisi tu Wazanzibari hatuna tabia ya kutembelea mambo ya spices na zaidi kufanya biashara. Watu wa Zanzibari yeye kutwa anaweza kuja hapa ngee bizari au nigee pilipili manga. Mimi na wito kwa Wazanzibari, na sisi tubadilike, tuwe tunatembelea katika biashara kama hizi, ili kuna vitu vingi, kwa sababu kila unachokijua wewe kiungo basi sisi tunavyo.
Kwa hiyo waje na wao wafanye kama kutembea, wawe wanajua kwamba mhiliki unapandwa hivi, labda mtangawizi unapandwa hivi, labda tangawizi inasaidia nini kwa binadamu, labda kiungo cha spices kinasaidia vipi, kwa sababu kwanza ni dawa hizi spices zinasaidia sana katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo Wazanzibari na wao na utamaduni kama huu. Si watu wa Bongo tu wanakuja hapa, si Wazanzibari tuko hapa hapa, lakini hatutembei wala hivi hatuvitumii. Hivi sana wanatumia ni watu wa nje. Kwa hiyo hivi vitu vyetu sisi wenyewe hapa, raha na sisi wenyewe tuvitumie. Kwa sababu naweza kukuulizeni nyinyi, pengine pilipili manga, pengine una mwaka mzima hujala, unatoka hapa hapa Zanzibar, lakini pengine hii ni dawa. Kuna mchaichai humu, pengine chai ya mchaichai wewe hujanywa, lakini ukija hapa tayari utakuwa kuna chai ya tangawizi, kuna kungumanga hapa, kila kitu ambacho kinakuwa kinatusaidia. Kwa hiyo kwa wito wangu kwa Wazanzibari, wajaribu na wao kutembelea ili watusaidie, maanake kila wakija kutembea wao wakifanya biashara na sisi ndio tunapata kujiajiri zaidi. Kwa hiyo
Kazi zetu zina changamoto tofauti. Changamoto kubwa ikiwemo kama upatikanaji wa wageni, na kubwa kinachotutesa zaidi kwamba kwa Zanzibar utalii ndo kwenye kila kitu maisha yetu. Sawa, eh? Na pili, Zanzibar kuna mashamba mingi. Kwa hiyo sisi ambao tuliokuwepo eneo hili, changamoto kubwa inakuja kwenye hali ya kupata wageni, kwa sababu tunatumia shamba la serikali, lakini tunatumia ni shamba. Utafutaji wa wageni upambane wewe na binafsi yako. Sawa? Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, na changamoto ugumu wake unakuja pale endapo unapohitaji labda jinsi ya kufanya kazi katika kazi yako, kwa sababu ufanyaji wa kazi hapa ulivyo lazima uwe na dereva au mtu ambaye anaenda kuchukua wageni anafanya tour za Zanzibar. Kwa hiyo unakuta dereva ili akuletee wewe mzungu lazima kuna makubaliano yapite. Makubaliano gani? Kwamba anaweza kukwambia bwana, mimi nilikuwa naenda shamba la private, wewe unataka nije kwa shamba lenu. Kwa hiyo ili tufanye kazi mimi na wewe itabidi nipe 500,000. Sawa, eh? Kwa anapokuambia kwamba nikupe ili tufanye kazi mimi na wewe unipe 500,000. Kwa hiyo pale ndipo ugumu wa kazi unapokuja. Utaanza kuipata wapi 500,000 umpe yeye akuletee wazungu, au utawapata wangapi mpaka ufanye kazi maisha yako yaende? Kwa kikweli ni changamoto kubwa. Kwa ugumu, yani changamoto unakuja kwa sababu mashamba mengi, na shamba zuri kusema kweli ni la serikali, ila isipokuwa kwamba competition ya biashara, hicho ndicho kikwazo kikubwa. Wito wangu mkubwa kwangu mimi kwa serikali, nawaomba sana lifanyiwe uboresho shamba la serikali, kwa sababu mimi naamini wapo wanaofuata pesa na wapo wanaona bwana, nikienda shamba la serikali sipati pesa na pia mazingira mabovu. Kwa hiyo ili kwamba tufanikishe au tupate watalii kwa wingi kwenye shamba la serikali, kwanza wanapokuja watalii kwa wingi ni biashara tosha kwa kwetu sisi na utalii na serikali binafsi, kwa sababu serikali wao watapata wale wazungu watapata kutangaza shamba letu, bwana tulienda shamba fulani fulani fulani. Kwa hata mara ya pili anapotaka kuja au wenzake wanataka kuja, hata washawishi fika Zanzibar kwenye sehemu ya viungo kuna sehemu 1 2 3 tumeona mazingira mazuri na hivi na vile. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwa serikali, wito wangu mkubwa, uboresho wa shamba, hilo ndo kubwa zaidi, kwa sababu inafika hatua ukienda kwa shamba la binafsi unakuta vanila zipo au utakuta kitu fulani kipo, lakini ukienda kwa shamba la serikali hakuna hivyo vitu. Kwa mtu ukijumuisha kwamba labda bana huko kuna hivi na hivi, ukija kujumuisha na mambo mwenyewe anayotaka, kwa ndipo tunapokosa watalii au ndipo tunapokosa wateja. Kwa ili tupate wateja lazima kwamba sehemu tunaofanyia kazi iwe iko bora zaidi au kuliko mashamba mengine. Hapo nafikiri itakuwa ni njia nzuri sana. Na kingine njia, kwa sababu mtu gari zetu unaziona siku hizi za luxuries Alphard. Mtu anakuambia bwana huko mimi siwezi kuja. Kwa sababu gani? Njia mbovu. Gari yangu nimetengeneza jana tu. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni kikwazo. Kwa sababu ukiangalia kwamba kwenye tulikuwa sisi tuwe na nafasi kubwa kupata njia yenye ubora kuliko sehemu nyingine yoyote. Inaenda kujengwa ile njia ya Mwera. Sisi njia yetu hapa miaka na miaka iko hivyo hivyo. Na ukiangalia njia, ukiangalia na faida gani kubwa mno? Faida ipo kwa raia, lakini ukiangalia kwamba hii ina faida zaidi kwa sababu pana chuo chetu cha kilimo, pana kivutio cha utalii, pana kila sababu kwamba hii njia itengenezwe. Lakini hicho kitu bado, na tunazidi kusubiri, tunastahimili, ila kila tunavyostahimili ndivyo tunavyopoteza wateja. Kwa sababu mtu anapokuambia kwamba mimi siwezi kuja, gari yangu itaharibika, ni kweli. Anapoenda shamba private bana, barabara hii hapa, anaingia ndani kidogo, kesi imeisha.
Lakini hebu angalia hiyo njia ilivyo. Kwa hiyo hakuna sababu kwamba sisi tupate wateja kwa wingi kuliko wenzetu. Na ukiangalia kwamba kweli private ikamshinda serikali, ni kitu ambacho hakiwezekani, ila tu serikali ipotulia kufanya miundombinu yake, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Mtazamaji wa Zinjibartv, hapa tupo katika eneo la Spice Kizimbani. Twende tukajionee yaliyojiri katika shamba hili la Kizimbani.
Huu ni muhiliki, na muhiliki unazaa chini, na ukihitaji kupanda mhiliki mwingine, yani huu unaong'oa, alafu unatengeza shimo, unatia mbolea, alafu unapanda, unatilia maji. Baada ya kama wiki mbili tayari. Na mbolea yake unakuwa unakusanya majani tu, yani kwa Kiingereza inaitwa local fertilizer.
Kwa hiyo hauchukui muda sana kuzaa.
Baada ya miezi 6 kama utashughulikia vizuri, miezi 5 4 tayari unaanza kutoa maua.
Kwa hiyo hii mihiliki ipo aina mbili,
Iko aina mbili mpaka tatu. Kuna mihiliki dume unazalia juu, kuna mhiliki green cardamom zile.
zile originals
Zile original hizi hapa nyeupe hizi.
ndio nyeupe.
Zile
Sasa kwa nini zile green zinakuwa zinatoa harufu sana kuliko zile nyeupe?
hizi nyeupe zinatoa harufu nzuri kushinda zile green zile. Kwa sababu zile green zile harufu yake inatoka alafu inakuwa inapotea. Lakini hii hata kama nitakunywa pombe mie, nenda nyumbani sitaki nijulikane, nikichukua hii nikitafuna zile kokwa zake, harufu ya pombe huwezi kuisikia, unasikia harufu. Na sasa ukichukua zile green zile ukitafuna, harufu ya pombe inasikika. Huu unaitwa iodine, na sisi tunatumia kwa ukipata ajali, tunakata hapa, unapaka, damu inakuwa haitoki tena. Na huu ukitaka kuotesha mwingine unakata tu kitawi kama hichi, ukikiweka hapo tayari. Na utomvu wake huu mwingine huu unakuwa unachanganyisha na bizari. Ukiwa uso wako una mafuta kwa wanawake, lakini wazee wetu zamani ndio walikuwa wakitumia. Kwa hiyo wanapaka asubuhi, jioni, mafuta yote yanakuwa yanatoka. Na zile pimple zile vile vipele vipele pia inaondosha hizi. Lakini mitangawizi hii, kuna mitangawizi dume na kuna mitangawizi jike. Sawa. Mitangawizi hii si kali tangawizi zake. Tangawizi hii ina harufu tu, tofauti na zile tangawizi jike zile. Zile tangawizi jike ni kali na zina harufu, lakini hii ina harufu tu. Ushanifahamu? Kwa hiyo kama unapika samaki hutaki harufu ya vumba, kwa hiyo unachukua unang'oa chini kile kiasi chake kile, unakikatakata, unapikia, harufu yote inaondoka, lakini si kali. Sawa.
Kali kama ile nzuri ambayo wanatumia wanaume pale kumpikia tangawizi peke yake ile.
Hii si kali. Hii harufu tu. Na inasemekana hii inatengezewa nini? Kuna zile peremende, kuna peremende fulani za tangawizi za nini, hizi ndio zinatengenezwa. Mzingifuri au unaitwa anato kwa lugha ya Kiingereza. Mzingifuri huu unatumia kwa rangi, kwa lipstick, kwa kubadilisha nywele rangi. Hizi ilikuwa tunatumia wazee wetu zamani, kwa sababu zamani ilikuwa hakuna material ya kutengeza rangi za mdomo, rangi za kichwa, kutia nywele rangi ilikuwa hamna. Kwa hiyo wazee wetu wakawa wanatumia hizi. Na pia huu mzingifuri ni dawa, majani yake au mizizi yake ni dawa ya homa za manjano. Wazee wetu walikuwa wakitumia dawa hizi.
Sasa hizi rangi hii ya zinjifuru ukitia kwenye nywele inakuwa haitoki,
Ikipea hii inakuwa haitoki, labda uoshe, tunamwaga.
kwa ukiosha inatoka.
Ukiosha inatoka mpaka upasue ndani.
Mpaka upasue ndani.
Changa.
Mtazamaji wa Zinjibartv, nadhani umejionea na kuwasikiliza changamoto mbalimbali ambazo zinakabili wafanyabiashara wa biashara ya Spice Kizimbani. Kutoka katika eneo hili la Kizimbani, shukrani za dhati zimwendee kamera wangu Abdillahi Mswiri na dereva wangu Ali Mgomba, bila kumsahau mkurugenzi wangu Sheikh Salum Maridhia. Ili kupata taarifa zetu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.